Kupandisia tax. Ndio huyu mtu akione ni uzito sana, afadhali niache nikunywe chai kuliko niende ninunue hiyo sigara. Ndio maana nakwambia serikali inaja. Can you listen?
Order tafadhali. Order, order tafadhali.
Listen.
Wacha aongee.
Listen. Listen. Mr. Speaker, I'm on point of order. Sasa point on order, on point on order. Mr. Speaker, huyu ako na haki ya kuja na chupa hapa.
Ongea, achaneni mimi nataka nikae chini.
Unajua sasa vitu vingine tuache kuentertain hapa. Na ningeomba tu kwa heshima yako. Can you act please? Sasa nilikuwa najaribu kuwaambia mbunge. Unajua hapo waje tuelewanishe. Tuseme ukweli ulio. Nimewaambia si mambo ya kucontrol hii mambo nasema ya kazi. Saa hii yule mtu mwenye hii pesa yenye tunaokota kila mahali saa hii umeweka kama transformer hapo, chukua uende uweke stima kwako, kama mpungo wako hajafanya, leta hapa tuongee. Hiyo ndio tuna control mambo ya global warming yenye iko saa hii. Mwaka huu wote mvua imesumbua sehemu mingi. Sababu ni gani? Watu kukata miti. Unajua tuseme ukweli, shida yenye yuko saa hii. Unajua saa hii ukisolve shida yenye iko hapa saa hii, ingine haitatupata. Wakati
Order tafadhali. Ilikuwa point of correction ama bado uko kwa nini? Kwa floor?
Nimesema msolve hiyo sitaki.
Okay, sawa. Malizia haraka.
Wacha nimalizie haraka. Mbunge mwenzangu uko sawa, lakini you are confused within a minute. Kwa nini nasema hivyo?
Okay, tafadhali angalia media.
Naangalia media. You are confused kidogo sababu
Mtu asiongee kama anajificha kwa hii miti tafadhali.
huwezi sema ukitaka watu waache kitu unaweka tax ndio waache. Tuache ugali basi. Hiyo hiyo umesema tutaacha ugali. Hatutaki sababu tax iko juu. Tutaacha. Sasa wacha nikuambie my friend. Hata kama wewe ni mtu wa UDA, hata kama wewe ni mtu wa Kenya Kwanza, nini Azimio nini nini. Hii bill ya financial bill iko na clauses mingi sana. Mpaka hao wenyewe walienda wakakaa mahali wakaangalia, Wakenya wamekataa. Walisema hata hii 3% inaweza kuja 2 point ama 1 point. Kwa nini wanasema hivyo? Watu wamekataa hii bill, iko na shida tu. Wangesema watuambie sisi hivi, tunataka wajengee IDP nyumba, sio mimi. Mimi niko na nyumba Usago, hata kama ni matope, natoka hapa naenda na kule huko. Nataka nishibe na nilale nje. Sina shida ya nyumba. Nyumba niko naye hata kama ni matope, lakini nishibe, watoto waende shule. Hii mambo ni kujengea nyumba sitaki. Ingine mapolisi wanakaa kama waganga hapa. Nyumba ya round hivi. Hiyo ni mganga. Jengea polisi nyumba huko. Sisi hatutaki nyumba. Enda pale. Hiyo round polisi watatu. Curtain, curtain, curtain. Ukikohoa mwingine anasikia. Hakuna haja na sisi hapa polisi. Sasa enda uangalie IDP the same. Walimu wajengee nyumba shule. Wafanye huko, walale huko. Ukiretire enda kwako. Hii ni nyumba yangu unataka ya nini? Nikatwe na nilipe ile. Alafu unasema waweke tax. Kama you are confused, enda Mathare upimwe akili ndio urudi sema hapo. You belong to that party and you are confused. Unasema uko serikali na uko na float red and white. Hiyo kuna mtu aliniambia huko. Kitu inanigusa akili sana sana ni hii. Subsidy ya fee wametoa. Ya fuel ndio hii ina increase. Sasa kama mafuta saa hii ni 180 something. Ikikuja 16%, itakuwa double hiyo by 2. Utatembea. Hata hiyo nyumba yako itafungwa uende nyumbani. Watu wanaangalia maisha hii ya nyumbani ya Nairobi, hii nyumba anaona atakaa hivyo milele. Hiyo nyumba sio yako, kumbuka nyumba yako nyumbani. Hii si yako. Wewe angalia mahali ulitoka, ulienda shule na mguu tupu. Na huko unakula hata breakfast ukienda shule. Ukumbuke hiyo. Usifikirie kama wewe unakunywa chai hapa asubuhi, kuna watoto nyumbani hata kuona hiyo lunch ni ngumu. Na unapanda fuel na unasema serikali yetu. Angalia mambo zingine. Ongea kitu kingine, lakini hii financial bill kataa. Sasa si ati umepewa kazi.
Mimi ni hii na hii na hii. Mimi nimekataa bill, hata waende ikuje 1.6% housing bill, nakataa hiyo. Wacha kuruka na ujui, wacha ikuje. Au unasema kina Uhuru, kina Raila, Raila anakula grade 1 unga. Grade 1. Na yeye anakosa tu kidogo hivi ameshiba. Na wewe kwako enda uweke kwa meza. Before useme amen, watoto wamelamba yote. Kuna mtoto nilisikia nyumbani akiongea, hapa kwetu sijawahi ona ugali ikibaki. Kwenu unafanyaga nini? Yeye analala akikula nusu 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 hivyo. Wewe huwezi fikiria hiyo. Unaona ukifanya kazi industrial area, unakaa kwa two bedroom, unakunywa chai, unaona maisha ni hivyo hivyo tu. Ikikuja 3% unakubali. Kubali na angalia nyumbani. Tembea Kenya mzima ndio uone shida iko. Na itakuja raundi hii. Pesa hao wangwana wamekataa pesa yao. Amerudi kwa sisi. Ndio tukatwe aendeshe serikali. Mimi hata kama nikibebwa na gari, na gari iko na loan, sina shida na hiyo. Mimi bora nifike nyumbani. Hii Kenya iko na loan inakuhusu na nini? Si ukule mtoto aende shule, Kenya itarudi tena. Ati Kenya iko na loan, Kenya iko na loan. Kenya ni yako.